Sauti yake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua, tunapokuwa katika hali za kawaida kwenye changamoto yoyote, mchungaji anaweza akasema na wewe, alafu na mimi pia naweza nikasema na wewe, si ndio? Sasa mchungaji, kumbuka, na nafasi tofauti tofauti, anaweza akazungumza na wewe kibinadamu, na muda mwingine akazungumza na wewe kwenye nafasi ambayo utasikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wacha tu niweke msingi kidogo, utanisikia baadaye. Mimi sipendi sana kusema ya kwangu, yatakuharibia tu, yatakupoteza. Wacha niseme ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapokuwepo kwenye, nasikia tu kusema hivi, ni yeye mwenyewe anaruhusu niseme. Kwa hiyo hata kama nitakuvuruga wewe tu, naamini atakupangilia tu, utapata hizo notes vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Cha kwanza kabisa, tunapokuwepo hapa kwenye haya maombi, naamini unajua, ukiacha mahitaji ambayo mimi ninayo hivi, unajua kuna vitu ambavyo Mungu pia anahitaji kuvisikia kutoka kwako, unamwambia yeye.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini visiwe hivi ambavyo ni kama Mungu nahitaji kazi, Mungu nahitaji gari, Mungu nahitaji hichi, Mungu Sasa wacha niseme vizuri. Ni sawasawa na mwanasiasa anakuja kwako anasema nitakujengea shule, nitakufanyia moja, mbili, tatu, wakati kimsingi vile vitu ni haki yako. Hapaswi kuniambia kwamba nitakuja kukujengea shule, nitakujengea visima, nitakufanyia moja, mbili, tatu. Yaani vile atake asitake atavijenga. Hello?
Hello.
Kikubwa tu ni system gani, ni mfumo gani utakuja nao wewe ambao utahakikisha hivi ambavyo unasema utavifanya utavisimamia, na sio kwako tu, hata anayekuja na mwingine na mwingine.
Mm.
Hello?
Hello.
Hello? Kwa sababu okay, Mungu nataka gari, anakupa gari, alafu umeona kumbe kuna mafuta tena, kuna service, unaenda kuliweka wapi?
Hello. Service.
Vijana mara nyingi huwa na wa challenge wenzangu, okay, unataka usafiri sawa, alafu Mungu akakupa kile. Kwa mfano Mungu anataka kiti, haya anakupa kiti, unakaa. Kuna kitu cha ziada na kiti. Bwana asifiwe. Alipomaliza mtumishi nikasema sasa, mbona kama ashamaliza, unajua mbona kama ashamaliza. Alipozungumza ishu ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu sio kwamba upo mbinguni ndio, lakini hata sisi tunao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana tumepewa kusudi ili kule kule tulipo udhihirisho wa ufalme wa Mungu kuonekane.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema huo ufalme ni nini?
Amen.
Huo uzima wa milele ni nini? Kumbe ni wamjue yeye na aliyemtuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio kwamba tunatoka hapa duniani, ameturuhusu tukae, kuna kusudi ameliachia hapa kwanza. Bwana asifiwe.
Mm.
Nikikusimulia kazi ninayoifanya naamini utaniondoa hapa madhabahuni haraka sana. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Siyosemi kwamba nitasema baadaye ili kwamba nijitunze, hapana. Anajua kwa nini amekuweka mahali alikokuweka, na anajua kwa nini wewe na sio mwingine. Bwana asifiwe. Ndio maana alivyokuumba, alivyokuweka, akasema hapa nitampa neema Mage akaye asimamie hichi, na akamweka mtu mwingine sehemu nyingine, akamweka na mchungaji na watu wengine sehemu mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa cha kwanza, kwa maombi ni mawasiliano yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Sasa hapo lazima uangalie huyu Mungu unaenda kuwasiliana naye nini. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Ukienda huko ukasoma, anasema wewe ni mzao mteule. So nakumbuka hii maneno tulikuwa tunakiri hapa mwishoni.
Mm-hmm.
Kama mimi ni mzao mteule, mtoto wa milki ya Mungu, kuhani, mfalme.
Nafanya nini hapa duniani? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Ukisoma utakuta, ukianza kusoma zile itifaki, kumbe mimi nipo hapa ni balozi. Bwana asifiwe.
Mm.
Sijui tunaelewana au naongea kidogo nachanganya na eh?
Mm.
Sasa hata sijaanza kuzungumza ile elimu nyingine ya huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tu kuweka kamsingi kadogo ili ninavyoenda huko mbele unielewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naamini tayari mna huo msingi, lakini narudia tu ili kukukumbusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tanzania ni falme, si ndio? Ingawa tupo kwenye ile jamhuri, ni mfumo mwingine wa kiutawala, lakini wote tu inabaki ni pale pale. Wapo wafalme, wapo wao wanatumia sijui kusema wanapiga kura, si kupata. Hizo ni mbwembwe tu za uongozi. Hello?
Hello.
Kikubwa tunavyosema Tanzania tumeteua au tunasema tunamteua Mchungaji Neema awe balozi wetu Kenya au popote, ni kwamba tunachotaka Mchungaji Neema akitoka hapa Tanzania anakuwa ni mwakilishi wetu kwenye ile nchi anakoenda. Bwana asifiwe.
Mm.
Anakoenda kule, kwa mfano labda tunampeleka China.
Hebu tafuta tafuta madhabahuni, inawezekana ukawa unaongea napenda kutetea.
Amina, amina.
Maana ukanipeleka falme za Uarabuni.
Kwa hiyo hutaki kwenda China? Okay, mchungaji ameconnect, maana unajua hapo ni Mungu anaongea muda mwingine, kwa hiyo utakuta ndio uhamisho wao unakuja. Haleluya.
Amen.
Kwa anapoteuliwa kwenda nchi nyingine, hatumpeleki kuwashangaa wale watu wa kule, tunampeleka akaeneze sera, utamaduni, desturi za Tanzania, tunazieneza nje kwa nchi zingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa wewe rudi kwa ufalme wa Mungu. Kumbe kwa itifaki ya kawaida, anapopewa mtu jukumu la kuwakilisha nchi yake kwenye nchi nyingine, anakuwa na jukumu la kubeba mila, utaratibu, sera za nchi yake, mpaka lugha ya ufalme wake anaenda kuieneza kule. Na ukifika kule unakoenda, ulinzi wako unakuwa ni wa tofauti na watu wengine, kwa sababu tukikugusa wewe balozi uliyeko kwenye nchi yetu, hiyo ni ishu nyingine. Si kama naeleweka?
Amen.
Wacha tuvuruge kwenye utaratibu wa kidunia sasa, tuulete, kwa sababu huu wa dunia wamekopi kwa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakajikuta wameutengeneza tengeneza. Sasa sisi ambao tumebeba maono, sisi ambao tumebeba, ambao ndo kanisa lenyewe, ambao ndo mfumo huu wote tunao sisi kama kanisa, ndio maana stahiki zetu zinaratibiwa na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana unajua, it's like umepanga appointment na Mungu. Yeye anachotaka appointment ile ni umsikilize. Hello?
Hello.
Umepanga appointment na boss, umepanga appointment labda kwa mfano, okay, umepata nafasi ya kusema unakutana na rais wa Tanzania. Mimi naamini kwa akili ya kawaida nitaandaa mahitaji yangu yote, alafu nitaondoka. Wakati yale mahitaji yangu yote yamesema hiyo ni ajenda namba 3. Kuna ajenda namba 1. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Sijui nakuchanganya, si tunaelewana?
Tunaelewana, tunaelewana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hello?
Hello.
Halo.
Nachotaka ni naamini ninavuruga vuruga vitu fulani huko kwako, alafu Roho ataanza kuvijenga vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapopata appointment na Mungu, Alafu sasa sisi Wakristo tena tunaishi kitu, Baba, nimekuja mbele zako. Umekuja mbele zangu, ina maana ulikuwa wapi? Hello? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Baba, nimekuja mbele zako, kilikwenda kikarudi. Wewe ni samaki. Wewe ni samaki, unaishi ndani ya maji, si ndio? Ni sawasawa na samaki anasema ametoka nje ya maji, kazunguka alikozunguka, afu anarudi tena kwenye maji. Haipo hivyo. Bwana asifiwe.
Mm.
Ina maana popote ninapokuwa masaa 24, siku 7 ndani ya wiki, mwezi mzima, nakuwa ndani ya ufalme wa Mungu, nakuwa ndani ya uwepo wa Mungu, tunawasiliana na Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunapopata muda wa kukaa pamoja kwa ajili ya maombi, tunakaa tunakubaliana, hizi ndio hoja ambazo tunataka tuziseme mbele za Mungu, lakini sio tu hizi, bali tuna ajenda ya ufalme wa Mungu ambao pale kazini niliyopo, kwa mfano utaona hiyo t-shirt imeandikwa si jina gani, pale nilipo pale pale Tauref, Mungu nataka 1 2 3 kwa habari ya ufalme wako. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sijui nitazungumza lugha ngumu kidogo.
Na ufanye hivi kwamba hapo Tarif ulipo wewe sasa ni balozi wa mbinguni Tarif. Kwa hiyo tumeshajua balozi wa Tanzania akiwa nchi nyingine anapeleka sera za Tanzania kwenye ile nchi, lugha ya Tanzania kwenye ile nchi, mapenzi ya Tanzania kwenye ile nchi. Kwa hiyo pale ofisini alipo ama ambako wewe upo, Mungu anakutazamia watu waijue lugha ya mbinguni through you. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaongea lugha ya Mungu, watu Mungu anakutazamia watu wajue utaratibu wa kimbingu, sera za kimbingu pale ofisini ulipo, nyumbani uliko, mtaani uliko, nchi uliopo.
Amen.
Asante mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si unaanza kupata picha?
Yes.
Ndio maana hata nilipokuwa shuleni nilikuwa nawaheshimu sana wale watu ambao ukiangalia kwa utaratibu unaona labda ni mfanyakazi, mfagiaji wa ofisi, au labda ni secretary ambaye ni mdogo sana, ambaye sio rahisi kumtazama. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Kwa mfano wewe unafanya ofisi unayoifanya popote tu, lakini kuna mtu anafanya usafi, yawezekana analipwa 50,000 kwa mwezi au hela ndogo kupita zote, lakini ukija ukiangalia kwenye mfumo wa ufalme, yule mtu amebeba kusudi kubwa kuliko hata mkurugenzi wa hiyo ofisi. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Mkurugenzi amebeba maono ya kampuni yake ambayo itaisha, lakini wewe mfagiaji, wewe ambaye unabeba makaratasi kuyatoa kopi, si kufanyaje, kuandika zile minutes za kikao, wewe jukumu lako kikawaida kwa macho haya ya nyama tunaona ni mdogo kupita wote, lakini kwenye ufalme Mungu anakuangalia kwa jicho la tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaitwa wanawake wa malango, wanaitwa wazee wa malango, wanaitwa walinzi wa malango, wanaitwa wafalme, makuhani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, tunaelewana sasa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jukumu lako, haijalishi wanakudharau, haijalishi hawajakupandishia mshahara, haijalishi wanafanya wanachokifanya, kikubwa unafanya kwa ajili ya Mungu. Muda ukifika, afu stahiki zangu zipo pale pale.
Hey, come on.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Sana sana wamenihifadhia kwa sababu oh my God. Roho Mtakatifu, asante kwa namna ambavyo umejenga namna ndogo tu ambayo itatusogeza kule ambapo tunaelekea. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu unatupenda. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu sasa una take over kufundisha, kuelekeza, kutupa maelekezo zaidi, kutukumbusha namna ambavyo unataka tuishi. Roho Mtakatifu, kuna namna ambayo mimi nafahamu vitu, Lakini hiyo namna haitawasaidia kama wewe hautazungumza. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako.
Mm.
Mimi napungua, wewe uongezeke. Mimi natoweka, wewe uonekane. Kwa utukufu na nguvu zako Roho Mtakatifu, tufundishe neno lako, tufundishe, tuelekeze, tufundishe. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Hatuhitaji kusikia stori za Paul, tunahitaji kusikiliza stori za ufalme wa Mungu. Tunahitaji kusikiliza experience, uzoefu wa kutoka mbinguni. Hatutaki kusikiliza uzoefu wa duniani. Uzoefu wa duniani utatuangamiza, lakini kile kinachotoka kutoka katika kiti chako cha enzi, kutoka katika mkono wako wa kuume, hicho kina nguvu, hicho kinauisha, hicho kina neno la maarifa, neno la uponyaji, hicho kina neno la kutusaidia pale ambapo tumekwama, hicho kina kitu cha kutusaidia, kutuelekeza, kutusogeza mbele. Roho Mtakatifu, tutumie tu, sisi ni vyombo vyako. Take over everything. Chukua nafasi, tuelekeze kwa kina kile ambacho unataka tukijue.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kidogo tunaenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa pale kwenye hizi stahiki na mbwembwe na mbwembwe na mbwembwe na mbwembwe zingine. Ukishakaa kwenye lile kusudi la Mungu ambalo amekuweka pahali ambapo amekuweka,
Mm.
ukishakaa kwenye lile kusudi ukaanza kufanya kazi ya ufalme. Unajua kuna yale maneno mawili, kuna job na work. Kiswahili chake cha changamoto.
Mm.
Kuna kazi ya kuajiriwa na mtu
Wajibu.
Ajira na kazi.
afu kuna kazi inayotoka kwenye kusudi ambalo Mungu amekupa.
Mm.
Kazi ya kuajiriwa, mwisho wa mwezi tutahesabiana, tutalipana.
Mm.
Hii kazi ambayo Mungu amekupa, yeye anakulipa.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii kazi ya kawaida utasikia huko wanasema mshahara hautoshi. Yaani ushaisha hata kabla hujaja. Si ndio story?
Mshahara wa mfagiaji ni 20,000. Mhm.
Hello.
Mm-hmm.
Hello.
Hello.
Na ukienda mbali sasa, ukija huku kwa Mungu, ule mshahara ambao unapewa kule duniani ni mbegu kwa ufalme wa Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ukila mbegu yote, ina maana mwaka ujao utapanda. Haya sasa, chagua tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ile sijui ni nadharia, lakini ndio uhalisia wenyewe. Hata ulipwe milioni 10, unajua ile kiuchumi iko hivi, kadri kipato chako kinavyoongezeka ndivyo matumizi yako na yenyewe
Mm.
Hapana.
yanaongezeka. Ukitaka kujua, leo nikikupa 100,000 uende nayo Mbuyuni au Manyema au soko la kati pale, utaibajetia ile 100,000 upate vitu vya 100,000, si ndio?
Ndio.
Mm.
Nikiipunguza nikakupa 50,000, unaweza ukanunua vile vile vitu ulivyovinunua kwa laki, ila utavipunguza punguza na vingine ambavyo sio vya maana utavitoa kabisa, ili ubajetie ile 50,000.
Mm.
Vivyo hivyo na nikikupa milioni 1, sio nataka kuona huo uhusiano wake.
Mm.
Binadamu ana tabia ya kupanda kadri anavyopanda na mshahara wake, pasi na kujua kuna vitu fulani fulani ambavyo lazima awe navyo makini, kwa sababu ile ni mbegu ambayo umeifanyia kazi labda siku 24, siku 26, lakini ukija kuangalia uhalisia wa matumizi yako, kuna wengine wanatumia zaidi ya wanachokipata.
Mm.
Lazima ukope. Mshahara ukija lazima, sijui kwa nini Roho anazungumza kwa habari ya mishahara, mimi sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mshahara unavyokuja inabidi ulipe madeni. Unakuta kinachobaki kwa ajili ya wewe kuendelea na maisha Kinakuwa ni kidogo. Hapo lazima utafute kazi ambayo Mungu alikupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kazi gani Mungu amekupa? Yawezekana pale pale ofisini unakopahudumia, sawa, wanakulipa 20,000, wanakulipa wanachokulipa, lakini kumbe pale nyumbani kwangu au na wahubiria wengine au nafanya maombi kila siku wanapoingia ofisini, Mungu awasaidie majukumu yao yaende, kukataa mwingiliano wa sera za shetani kuingia ofisini, bali kile kilichopo cha Mungu kiendelee kidumu kwenye kazi ya pale ofisini. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu hapo utakuwa umekaa kwenye ule mstari.
Amen.
Unafanya sera za ufalme wa mbinguni unazileta kwenye ile ofisi uliyopo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ufalme lazima uwajibike kwa matumizi yako, kwa gharama zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hujawahi kupita kipindi kigumu kiasi ambacho ukikaa kutafakari, ukiwaza namna ulivyokuwa unavaa, namna ulivyokuwa unakula, yawezekana hata uliumwa, lakini ulivyopona pona ni Mungu peke yake anayejua. Hujawahi kupita. Hello?
Hello.
Sasa ufalme ndio uliingia kuwajibika. Duniani wana utaratibu wa kuwawekea bima wafanyakazi wao. Kwa mfano mimi wamenipa hiyo bima. Hivi mara ya mwisho kuitumia siku nyingine. Kwa sababu gani? Nayo bima ambayo imepita bima za ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Ufalme unahusika na mimi moja kwa moja. Hii wameiweka kwamba nikipata shida, nikienda hospitali nisiingie gharama zangu. Sawa, kuna muda inawezekana kuna vitu vitahitaji, lakini ufalme wa Mungu una nguvu zaidi ya chochote ambacho kiko nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa unakuta ukija mbele za Mungu kuomba, Mungu anataka kusikia unasema nini kuhusu ufalme wake kwenye ofisi, mitaa, nchi. Unamsikia mtumishi wa Mungu amekaa masaa 24 wanazungumza na Mungu kwa habari ya Tanzania, na uhakika tukikaa nao wakiruhusiwa na Roho Mtakatifu watazungumza siri nzito sana za nchi hii. Kwa sababu gani? Walitenga muda kusikiliza, kupeleka hoja zao na wakasikiliza tena cha ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yawezekana kuna muda vitu haviendi ofisini. Yawezekana kuna muda kiwango cha mshahara hakijapanda. Yawezekana kuna muda hata sasa kuna watu watakuja kuleta chokochoko kukutikisa. Yawezekana kuna mtu atakuwa ameipenda nafasi yako ofisini, anaitaka pasi na kujua kukujipeleka, ulipelekwa na Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Mwakasege anasema unapata shida ya nini? Chukua hiyo jina hiyo nafasi, weka hapo, Kristo aamue. Period. Tusichoshane. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi sikujipeleka kufagia pale ofisini. Mfano mdogo tu kwa mfanyakazi ambaye labda hana mkataba, yule ambaye amewekwa pale tu kwa sababu ya ofisi. Ni neema ya Mungu iliwatengeneza wakamtafuta walikomtafuta mpaka wakampata na kumweka walikomweka pale. Hakuwekwa na mtu. Ndio maana wakitaka kukorofishana na ufalme wa Mungu waanze kutafuta nafasi ya kukutoa wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui, nafikiri ni neno ambalo Mungu ameliachia. Kuna mtu naamini anahusika na hilo neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kujua kwa habari za umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu. Huo msingi Roho aliyokuwa anauacha